Kidogo tu. Kidogo tu tafadhali. Simama tu dakika moja. Eh? Ndio nasema kidogo tu. Sio ile mbio. Wewe ni huko ama? Wewe ni wa hii mtaa?
Hapana.
Wewe ni wapi? Si nikuulize tu swali moja tafadhali. Okay, mi si wa huko by the way. Hata ndio nilikuwa nazungumza, unapata nikizungumza na huyo msichana. Juu amenipata nikiwa stranded nashindwa kwani nini mbaya. Mimi nimetoka mbali kidogo, but kuna mtu nilikuwa najaribu kuangalia angalia. Nimempigia simu naye achukue simu yangu, sijui nini mbaya. Hakuwa anamwambia kuna shule iko hapa chini.
Gani?
Shule.
Shule gani?
University.
Kirini? Ama gani?
Aya, sio jina, siku hakuniambia jina, aliniambia tu kuna university kwa Ikanjeni nikiingia hivi.
Si ni kule juu huko?
Kule mwisho kabisa. Kule kuna mabati ya blue. Ama?
Hapo mbele hapo kunapo gate.
Oh, hii gate iko hapa hivi.
Sasa after hiyo nini hiyo ingine hiyo.
Okay. Na sasa kuna kitu ningesema tu dakika moja.
Aha.
Nipate tu dakika moja tu peke yake. Niko na shida moja kidogo, kama utanisaidia itakuwa ni sawa. Apart from hiyo, mimi ukiniangalia vizuri, niangalie tu vizuri, mimi kutoka juu mpaka chini. Usiogope.
So, asusemi?
Si hujaniangalia. Sikiliza tu. Ungeangalia, okay, niko na problem kidogo ya mwili. Unaona? Ndio sababu nimekuambia uangalie kutoka juu mpaka chini. Niko na shida kidogo na hiyo shida niliambiwa iko na two option. Unaona? Niambia kwamba either nitafute mtu mwenye tutakuwa naye ama ikuwe tu niko hivyo mwenyewe nipate problem. Kama saizi venye tunaongea na wewe ni kitu ambaye niko ni pain kidogo kwangu. So mimi nilikuwa naomba tu kama utanikubalia tu.
Kiaje?
Yaani ukuwe tu wangu.
Ai.
Ungesikiliza, sikiliza, wacha haraka, haina shida. Unaona? Si ati lazima ikuwe ni saizi. Ni kitu naweza niachia hata kama ni kanamba, then tunaweza ongea baadaye hivyo tukiendelea, si ndio?
Mimi sitaki.
Ah, wacha haraka. Kwa nini hutaki?
Si ndio? Hivyo tu.
Hmm?
Hivyo tu.
Hapana, ungesikia. Okay, si ati ni kitu, by the way ni kitu ambayo inanipeleka mbio.
Sasa zinaje?
Si unajuanga tu nini nayo ikiwa hivyo sana katu kila wakati niko hivyo. Kila wakati niko tu hivyo.
Sikuelewi baby.
Hmm?
Sasa unataka aje kwanza?
Nilikuwa nataka ikiwezekana, mimi unikubalie tu ukuwe wangu, unaona? At least wewe ndio utakuwa unanipunguzia. Tukiwa pamoja na wewe nitakuwa natuliza at least. Tafadhali. Patia tu kani kanamba, tunaweza ongea baadaye.
Sasa na phone ilipotea.
Simu.
Mm.
Wacha uongo. Nataka kuniambia una simu saa hizi.
Wala sitaki simu yangu.
Huna simu saa hizi?
Sasa ilipotea.
Ama nikupatie yangu?
Aizi mbona yako?
Hmm?
Okay, namba yako?
Eh, namba yani.
Sasa kunipea sasa nita nini aje? Okay, simu yangu ilibwa ilikuwa when Thursday kama ndo Githurai.
Sinaweza tafuta vile za. Sasa nikitaka ninaweza kupata aje by the way? Unajua hakuna haja nikufiche. Mimi nataka kuja direct kwa point kwa sababu nimekuface nikakwambia hivyo. Hmm?
Sasa nitakwambia aje?
Hakuna vile tutakuja kupatana juu unajua simu pia inafanya watu wanakaribiana. Hmm?
We. Ego sini
Are you sure huna simu?
Okay.
Are you sure huna simu?
Okay. Nasema for real.
Eh.
Ya ilipotea ukweli.
Aha, sasa nikikutaka naweza kupata wapi?
So umesema tu okay, hiyo sasa nakusaidia aje?
Hmm?
Hadi mimi sina nakujibu aje?
Si elewa tu vile nimekwambia, hope una understand vile nimekwambia. Hmm? Because mwenyewe ukiniangalia you will see the difference, na si uongo, you will see the difference. Utaona tofauti kubwa sana. Hmm? Kwa nimekuja hata hii niko na bike hapa hivi ndio nilikuwa nataka niende kaa nimepanda hivyo, lakini vile nimekuwa nikasema nikuongeleshe. Tafadhali.
Hata mimi hapo sijui hata kujibu aje.
Sasa tutafanyaje? Au. Ah.
Aizi.
Sawa. Guys, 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 imekuwa noma kidogo. Demu ameingia box lakini ananiambia hana simu. Lakini mimi nikiangalia naona kama ni ujanja ako nayo. Maana kaa ni kunidanganya. Ameingia box lakini hana simu, sijaweza